Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikuletee kazi moja tu. Zipo nyingi zinazotokana na sadaka ya shukurani, lakini nikuletee moja tu kwenye mambo ya Walawi kulingana na muda. Kwenye mambo ya Walawi, usije ukafikiria kwamba sadaka ya kumshukuru Mungu tumeanzia Buronge. Hapana. Nikuletee Agano la Kale, walitoa sadaka hii kwa lengo lipi? Mambo ya Walawi sura ile ya 22 mstari ule wake wa 29. Anasema hivi, mtakapomchinjia Bwana dhabihu, na katika kumchinjia dhabihu ya kushukuru unapata kukubaliwa na yeye. Mambo ya Walawi. Sasa katika kazi moja ambayo sadaka ya shukurani inakifanya ndani ya maisha yako, anza kufanya kwa kumaanisha kutoka moyoni. Cha kwanza, kazi ya sadaka inamfanya mtu kupata kibali katika maisha yake, na hicho kibali ndicho kinachomletea mafanikio. Ili mtu yoyote afanikiwe, aidha katika biashara, ili ufanikiwe katika biashara ni mpaka ufikie hatua biashara yako ikubalike. Sasa unajua watu wa upande wa pili hiki kitu wanajua, wanatoa sadaka zao kwa waganga wa kienyeji. Lengo kwa nini anaenda ni kutafuta kibali cha kukubalika kwa wateja. Na ndio maana unaweza ukajikuta wewe umekaa karibu na mfanyabiashara, biashara zenu ni moja. Tumsifu Yesu Kristo. Biashara zenu ni moja na biashara zenu zimefanana, lakini unajikuta yeye amekuwa na wateja zaidi yako. Kinachomfanya awe na wateja ni kibali alicho nacho kwa wateja. Sasa inawezekana anaweza asiwe na kibali kwa Mungu, ila akawa na kibali kwa kupitia nguvu za nini? Za giza. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anachokuwa amekifanya ni kufikia hatua kutoa sadaka upande wa pili. Mfano, unaweza ukawa unafanya kazi aidha ya ufundi, unajikuta ni fundi mzuri kabisa, lakini kazi yako haionekani. Mtu mwingine ambaye yani ufundi wake ni wa kawaida sana, wateja foreni foreni, akitoka huyu mwingine ameingia, akitoka huyu mwingine ameingia, wewe unabaki umekunja mikono. Kisa yeye kuna mahali anakotolea sadaka zake za shukurani. Sasa wewe mwenzangu na mimi, huna mahali ambapo unakojulikana kwa sadaka yako mbele za Mungu, umekaa umekunja mikono. Sasa hicho kitendo kitakufanya na wewe uanze kuvunjika moyo, lakini ukijua kwamba okay, mimi na mimi nataka niwe na kibali mbele za Mungu, unachotakiwa kukifanya, anza kutoa sadaka za kumshukuru Mungu katika kazi yako. Utakapofanya hivyo, sikiliza, nuru na giza havikai pamoja. Ukifanya hivyo, kibali cha Mungu huwa ni kikubwa kuliko kibali cha waganga wa nini? Wa kienyeji. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Anza kutoa. Alafu sikiliza, unajua kuna watu ambao wameumbiwa kuchafua kazi za watu. Wameumbiwa kuchafua kazi za watu. Hata kama mfano mtu aliyeweka marumaru hapa amefanya vizuri, unaweza ukajikuta mtu mwingine anakuja, yaani huyu bwana, angalia alivyofanya. Yaani kuharibu haribu tu kazi za watu. Sikiliza, mtu yeyote anayesimama kuharibu na kuvuruga na kukuchafua katika kazi yako ya mikono, usiongee naye chochote. Wewe jikite kwenye sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yako. Kadiri anavyokuchafua ndivyo Mungu anavyoendelea kukung'arisha na watu wanaendelea kukuona ndani ya maisha yako. Hii ni siri iliyojificha kwenye sadaka ya shukurani, mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna watu ambao wameumbiwa kukosoa, hawajaumbiwa kupongeza. Sasa ukitaka yeye abaki kugombana na Mungu wako, ukitaka yeye abaki kuona unapanda viwango na viwango, funga mdomo. Cha kufanya wewe ng'ang'ana na sadaka za kumshukuru Mungu. Pale ambapo atatamani kwamba watu wakutenge, Kibali kazini. Unajua kuna kitu kimoja watu hatukifahamu. Kuna watu ambao wako maofisini wanaweza wakawa ni mabosi. Kuna kitu kimoja ambacho wanakitumia, naombeni wana wa Mungu katika masuala haya uingie katika tafakari ya ndani. Mfano, kuna kitu ambacho huwa kinafanyika, nadhani huwa hamtafakari. Unaweza ukajikuta aidha anaweza akawa ni bosi au anaweza akawa ni mkubwa katika kitengo fulani. Anaweza akafanya hivi: jamani, leo tunataka leo tupike chai, nitajitolea sukari, nitatoa na hiki, nitatoa na kile. Anaweza kaleta hata mchele, anaweza kaleta matunda. Kuleni tu, wala haina shida, kuleni. Nini anachokitafuta? Kibali. Tumsifu Yesu Kristo. Anatafuta kibali chako, apate kibali. Na ndio maana kuna watu ambao ni mabosi, hata akitenda jambo baya ndiyo mkuu, hata huwezi kumkosoa. Kwa nini? Kwa sababu chakula ulichokula, na hiki ninawaambia, nina uhakika nacho, usiwe mwepesi wa kula kula ovyo sehemu za kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwe mwepesi wa kula kula ovyo sehemu za kazi. Kile chakula mara nyingi huwa kinakuwa kimenuiliwa, wanakuwa kuna mambo yao tayari wamenuia ili kufikia hatua ya kukamata mioyo ya watu. Sasa ninachotaka nikueleze, kama hao wanafanya hivyo na wanaona mafanikio, kwa Mungu wetu je? Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka ya shukrani achana nayo kabisa. Inatembea kuleta hata vibali kwenye ndoa. Inatembea kuleta vibali kwenye ndoa. Unaweza ukajikuta wewe mama, haiwezekani ifikie hatua shetani amkamate mwanaume wako kama haujamnyang'anywa kibali cha ndoa. Unajikuta mwanaume akikutazama hakuoni kama mke, anakuona kama kikaragosi, ila yule wa pembeni anamuona ndiye mke, na matokeo yake unajikuta unaishi maisha ambayo usingeishi. Wewe mwanamama uliyeko mahali hapa, ili kutengeneza mazingira ya kuendelea kuilinda ndoa yako, jikite kutoa sadaka ya shukurani mbele za Mungu. Itaendelea kukutakatisha mbele za Mungu na mbele za mume wako. Hata kama ni kikongwe, bado utaonekana ni mtoto wa darasa la 7. Amina. Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka ya shukurani ina kazi hivi nyingi sana. Sasa mfano, ukijua ukaanza kutembea na hizi sadaka, watakapokuwa wanasema sadaka za kumshukuru Mungu za mavuno, hautakuwa unanung'unika. Tunanung'unika.